Asante sana Baba Mwita, asante sana Baba Mwita. Sasa niseme tu kwamba nimepata wageni, maaskari wameingia nyumbani kwangu, bado sijaongea nao, lakini naomba niseme neno moja kabla sijawasikiliza. Baba Mwita, nadhani umeeleza vizuri sana. Mimi nataka nimpelekee ushauri moja kwa moja rais wangu, na naomba nimshauri rais ifuatavyo. Ndio sababu nilikuuliza haki ya Mbowe na kilichofuata baada ya pale. Ongeza vitu tu wakae, hata maaskari wanaruhusiwa kae, hata hao maaskari wakae tu. Baba Mwita, nilisema hivyo kwa sababu mengine huko nyuma nilikuwa sijawahi kuyasema, lakini leo naomba niweke hadharani na rais ndiye ninamwelekezea hili ninalotaka kulisema. Wakati rais anazungumza na BBC kuhusu kesi ya Mbowe, mimi mwenyewe nilimpigia simu nikaongea kidogo na yeye, akanipa wasaidizi wake, nikamwambia rais wangu, hiyo kesi itakuaibisha. Nikamweleza kwa nini hiyo kesi ya Mbowe itamwaibisha. Akanipa mwanasheria wake, nikazungumza naye, wakaniomba nimwandikie kwenye WhatsApp, nikamwandikia kwenye WhatsApp, na baada ya kumwandikia kwenye WhatsApp hawajanirudia. Matokeo yake wote mnajua, Tanzania ilitangazwa kuwa na gaidi nchini, lakini gaidi huyo baadaye akaachiwa na serikali ambayo ndio ilimtuhumu kama ni gaidi. Sasa leo naomba nimwombe rais wangu awe makini sana na hao washauri wake, awatazame sana hao washauri wake ambao au hawajui sheria au wanazipindisha makusudi au wanazipindisha kwa sababu wanazozielewa, lakini mwisho wa yote atakayeanguka na kuaibika ni rais mwenyewe. Lakini la pili, kesi ya ugaidi kama ambavyo sasa tunaisikia kwa Mbowe imefanyika. Tanzania imeshatangazwa duniani kwamba kuna gaidi, na kwa sababu iliondolewa kwa Nole, bado sura iliyoko ni ile ile kwamba kumbe Tanzania kuna ugaidi. Jambo hilo linaondoa wawekezaji ambao mama yangu anawatafuta kwa gharama kubwa sana, kodi za Watanzania. Nadhani mmenielewa mpaka hatua hiyo. Sasa niseme tu katika hili la uhaini ni dhahiri kabisa kwamba kesi ya uhaini kama alivyoeleza Baba Mwita, kuanzia hiyo ya miaka ya 80 ambayo nilisema kwa bahati mbaya mkutano huo ulifanyika kwenye ofisi ya kwangu mimi nikiwa katibu mkuu, lakini yote Baba Mwita ulieleza ilivyoishia. Hii tunachoona ni kesi ya kisiasa. Naomba nimshauri sana mama yangu, embu aangalie vyombo vyake. Ugaidi na uhaini ni mambo very serious katika nchi, na uhaini hauwezi kutangazwa katika mkutano wa hadhara au katika mkutano wenye sura ya kisiasa. Walipotoka mahakamani, Mwabukusi alikuwa anatoa tamko kwamba tumemaliza kimahakama tulivyomaliza, sasa tutatoka kwenda kutafsiri siasa. Kutafsiri siasa maana yake nini? Kutafsiri siasa ni kupatia sheria za nchi tafsiri sahihi, lakini kwa lugha ya siasa. Sasa ibara ya kifungu cha 39 cha Penal Code kama ulivyotaja kinaeleza wazi kabisa mazingira ya uhaini. Wote wanasheria tunakubaliana kifungu hicho mpaka uweze kuestablish itahitaji mambo mengi. Sisi hatuwezi kuingilia polisi wafanye kazi yake, lakini sisi tuna shida ya nchi yetu, taifa letu kuchafuliwa. Kesi baadaye itakaposhindikana, kwa sababu maandalizi muhimu hayakufanyika, ni taifa lote linaathirika. Anaathirika rais mwenyewe, kazi zote anazozifanya Atakimbiwa na wawekezaji, atakimbiwa na watu ambao wana nia njema kuja kufanya kazi Tanzania, kwa sababu nchi ya uhai yenye wahaini ambayo haina political stability, hakuna kiongozi au mfanyabiashara yoyote au kiongozi wa kampuni kubwa ya dunia atakayetaka kufanya biashara na nchi ya aina hiyo. Mama yangu namwomba aangalie watu wake wa aina hiyo. Nimempa ushauri mara nyingi, lakini naona ushauri wetu unawekwa kapuni. Hatimaye tutakapoumia, tutaumia Tanzania nzima, tutaumia moja moja. Kina Mwabukusi haki zao zinaweza kuwa zimeumia kwa muda mrefu, hatimaye watatolewa labda kwa nole, lakini wakati wanatolewa, yeye kama mtu ameumia, watoto wake wameumia, wateja wake wameumia. Kwenye gari lake sasa ambalo liko Mikumi bado kuna faili ya kesi ya Arusha ya Madeleka. Ile kesi haiwezi kuendelea kwa sababu faili imefungiwa bila sababu inayoeleweka. Lakini na kesi kule kwenye kamati ya maadili, ile kesi pia nayo haitaendelea vizuri. Hayo yote ni kwa sababu watu wetu hawako makini. Lakini mwisho kabisa ni juzi tu mama amepokea taarifa ya tume iliyoitwa Tume ya Kuchunguza Haki Jinai. Lililozungumzwa la wazi ni kwamba watu wanakamatwa bila upelelezi kukamilika, na yeye mwenyewe nilimsikia akisema polisi wawe makini, wawe waangalifu, wasikamate watu bila upelelezi kukamilika. Ninachojua sasa ni kwamba Mwabukusi pale aliko kwa kuwa chaji ni uhaini, basi anaweza kukaa ndani muda mrefu, haki zake zinaendelea kupotea. Kwa hiyo naomba nimalizie hapo. Nawashukuru sana. Kama hamtanisikia sitakuwepo tena hewani labda kwa muda mrefu. Asanteni sana.
Dokta, tuko pamoja, tuko pamoja, Dokta.
Asante.
Let them do whatever they do. They will pay for this. They will pay for this. They will pay for this. These dumbass.
Okay. Okay, asante sana dadana, asante sana dokta. Tulielewa hiyo inakuja. Hao polisi walioko hapo wakusikilize kwa makini sana na wasikilize kwamba wanachofanya wana crack.
Ninatoka, ndio natoka ili tuongee. Si tunaongea kwanza au mnataka kufanyaje? Haya bwana.
Okay, dokta, is okay. Na nyie askari sikilizeni vizuri, mlichotumwa kukifanya, tunaelewa mnachokifanya. Mna crack down movement ambayo Watanzania hawataki huo mkataba wa rushwa. Mna crack down kuumiza watu ili kuweza kusilence Watanzania kulinda rushwa aloipokea Samia. Mna crack down movement na press iliyofanyika ikiwa inamhusisha Wakili Nshala, Dr. Slaa, Mdude Nyagali, Advocate Mwabukusi na Peter Madeleka. Wote mmeshawaweka ndani, mnawapatia kesi mbaya, kesi za uhujumu uchumi, kesi za uhaini ili kulinda rushwa ya Samia, rushwa ya kuuza bandari za Tanganyika. Alotenda uhaini ni Samia mwenyewe na bunge lake. Mmepitisha azimio kwa bunge feki, mmepitisha azimio la kuuza nchi, mmepitisha azimio la kuiuza Tanganyika, kisha mnatisha Watanzania kwa kuwashika, kuwapatia kesi mbaya, kesi za uhujumu uchumi, kesi za uhaini. Uhaini mnaye Ikulu, mhaini amesaini mkataba mwenyewe bila kutumia kanuni za manunuzi, bila kutangaza tenda popote pale ya kuuza bandari za Tanganyika. Mnatisha watu, mnatumika. Nyie askari, acheni kuwa sehemu ya vibaka. Hatuna serikali mnayoitetea, hamna mnachokilinda. Huyo alouza nchi, alouza bandari zetu, ameapa, amesaliti. Kusaliti raia ni uhaini. Acheni ujinga. Asante.